Mambo vipi watu wetu wa nguvu? Kumbuka kwamba leo hii ndani ya nyumba ninaye msanii ambaye amebobea sana katika gatuzi la Kisii na Kenya nzima. Namzungumzia Vizzo Classic, the Kamewaka Hit Maker. Tachapa gumzo naye kuhusiana na wimbo wake mpya hususan hii bang ambayo imetesa sana, Kamewaka. Vizzo.
Yeah man. Macho legelege kama unanita, kifua chuchu dede tena saa 6, nabidi nikufate moyo unavuta, kama ulimbo kwako nishanata, toto ghetto fire, big man bazuni na bakora, takupa ndogo ndogo tingo gokora, kwenye moyo wangu umesha kuchora, kauju unajifanya wewe na kani uchungu ndo uchunguze.
Hey, by the way, hiyo song ni kubwa sana.
Nashukuru sana.
So like ndio mara ya kwanza umefanya kazi na Mavo on the beat, One man beat killer.
One man beat killer. Yeah.
Msanii pekee kutoka Kisii by the way amefanya hiyo kazi na Mavo. Hakuna mwingine?
Hakuna.
Hakuna mwingine ambaye amefanya. Sasa nataka tu uambie sababu tumeshakuwa naye si mara ya kwanza. Labda uambie watazamaji, Bang ishatoka, Kamewaka ishatoka. What was the story behind Kamewaka?
Kamewaka is a true story song. Kamewaka ni life experience. Ni nyimbo ya ukweli, nimeimba kitu kimefanyika. Because the moment nilifanya collab na Jua Kali, nikaenda Nairobi kwa ajili ya media tours. Nika welcome at first, kuna show tulikuwa tunafanya na Jua Kali, show ya kwanza nilifanya Nairobi. Tulifanya Dandora. Mimi, Jua Kali, Mavo akiwa hapo, watu wengi tu wakiwa kwenye show. So tuli have to stay in ghetto. Wote tukiwa tume stay ghetto like 4 days. So nikiwa pale, tukiwa chumbani, watoto wa ghetto walikuwa wananisumbua sana kunitembelea, kunishow love, na sikudanganyi ama si ati nawasifu, but wasichana wa ghetto wako na true love. So that is why nikaamua kuimba hiyo ngoma. Ukisikiza vizuri nimetouch sana watoto wa ghetto. Unajua watoto wa ghetto wanajulikana sana wa kuvuta bangi, kutumia pombe, mihadarati, but kwa mapenzi wale ndo mademu.
Video imeweza sana, na ilikuwa vipi labda kumtafuta Vixen ambaye ni Manzi wa Kibera? Sababu najua kuna mavixen wengi tu hususan katika gatuzi la Kisii, kuna Manzi wa Kisii ambaye anafanya vizuri, kuna okay, ambaye ushafanya kazi naye, lakini wapo tu wasanii wa vixen wengi. Mbona ukamchagua Manzi wa Kibera?
As I said earlier, hii ngoma ni ya mademu wa ghetto. Manzi wa Kibera, watu wengi husemanga eti anakaa kwa matajiri but anakuanga ghetto. Wenye hawajui wanajifanya ama ni kubonga tu, lakini Manzi wa Kibera anakaa Kibera ndani. So like wakati tulifanya audio, nakumbuka Mavo alinipea idea like if we get Manzi wa Kibera on this track, ngoma itakuwa amazing sana. Alafu kuna kipande fulani nimemtaja kwenda mwisho. Toto kajibeba kama Manzi wa Kibera, tena full package kasidika Vera, naona kiwa nawe sitapata maswara, show me ghetto love toka kule Dandora. So like Manzi wa Kibera lazima angetokea kwenye video. Yeah, but ilinichukua muda sana ndo nimpate kwa video. It took me like 3 months.
3 months Kupata Manzi wa Kibera.
Miezi mitatu. Yeah, and then charges zake zilikuwa very expensive.
Namjua, like, is it 100,000?
Obvious alianza na 100. But after kumsweet talk, mimi na Mavo on the beat, na management yangu, then akapewa ngoma akaisikiza. Akasikia inaongea sana kuhusu mademu wa ghetto na ile love tunaonyesha, najaribu kuonyesha mademu wa ghetto. Then kitu cha maana nilikuwa nimemtaja kwenye hiyo ngoma. Like niliimba kama vile na M. So hiyo kitu ikamguza. Then si ati najiringa, but aliget kama kutoka Kisii mimi ndo msanii nafanya muziki ambao at least anauelewa. In fact, siku ya kushoot Manzi wa Kibera aliniuliza, "Wewe ni Mkisii ama ni Mtaita?" Nikamwambia mimi ni Mkisii. Aliniuliza mara tatu. Hakuamini hadi wakati alituma pesa M-Pesa. Ndio akaamini Vizzo ni Mkisii. Yeah, so like at the end of the day nikampea 40,000.
40,000.
Yeah.
Hey, Manzi wa Kibera alipewa 40,000 ili appear kwa video ya Vizzo Classic. Kwa hivyo hapo kwa 40,000, labda tuzungumzie kuhusu pesa ya video, sababu Vixen pale, hizo zote quality ya video najua iko juu sana.
By the way, kama hujacheki hiyo video enda pale utazame.
Kamewaka ni video imecost pesa mingi sana. Ukicompare na collab yangu na Jua Kali, Kamewaka iko very expensive. Video yake nili invest, and first of all hiyo video hatujaifanyia Kenya. Video nimeshutia Tanzania, Mwanza kuna resort pale tumeshutia. Then kitu ilifanya resort haikukula pesa mingi, but kitu ilifanya ikakula pesa mingi ni tulihave kuhire maaskari wa msitu. Yeah, wa wildlife. So that unajua hiyo nyimbo tumefanya kwa msitu.
Niliona.
Hiyo resort iko kwa msitu. Then kwa hiyo msitu kulikuwa na wanyama wengi sana wakali. Like tulihave kuita hao maaskari so that watulinde kitu kisi happen. Cause tulishoot hiyo video wiki nzima. Yeah. Tulikuwa tunashoot usiku, asubuhi, like it took us one week. So we needed them na lazima tungewalipa. So kuzungumzia video, director mwenyewe J Edgar alikula 80,000 ndo alete machines, everything kwa location. Then tukuje transport. Transport nilihave kuhire gari tatu. First of all, mimi na jamaa wangu Enchome tulihave kutangulia TZ kubook location. Tulichukua flight tukatangulia mapema kama siku 3. Then tukahire hoteli mahali tungelala for that one week. So nikiongelelea Kamewaka video yote imecost more than 250,000.
250,000 ndio pesa ambayo Kamewaka video ilichukua, ilimgharimu msanii Vizzo Classic. Kuna msanii Kisii amefanya video kama hiyo kweli?
Sidhani.
Ambaye amekaribia ni nani yule?
Kisha hata ndo nilisikia anapiganga mahesabu refu but hanifiki.
Nani?
Echat, hata hafiki quarter yangu.
Echate by the way anafanyanga pia.
Si kwamba anajifanya but hakuna msanii Kisii atanusa. Juu hiyo video yenyewe tumeshoot na kamera inaitwa Red.
Niliona.
Yenye kina Diamond hutumia. So hizi eti Canon, Sony sijui nini ni Red. Yeah.
Haya. Kwa mistari kuna baadhi najua nimeona kwamba pale kuna challenge pale TikTok na kuna baadhi ya mistari ambayo ilikuwa mashabiki waliangazia sana. Ile nasema big man bas nina bakora. Sasa alikuwa ananiuliza kwamba Vizzo hapa ameimbia hiyo nini ameimba, sababu unajua kuna wale ambao hawajaelewa hii mistari vizuri. Labda kwa faida ya mtazamaji wa NTM. Ulikuwa unaimba nini?
Speaking of music, ndo tuje kutoa ngoma. Kwanza msanii ndo ukuwe msanii mkubwa ambaye unaweza toa kitu ambacho watu wanapenda, lazima usikize umati unapenda nini. Sasa hivi venye tunabonga hivi, sasa hii Kenya kitu ina trend sana ni gengeton. But mimi kama Vizzo sifanyangi gengeton. So like I had to do that because hiyo ngoma nimeifanya kibongo style, then nikaongeza flavor ya gengeton. So hiyo part nasema big man bazuni na bakora, takupa ndogo ndogo tingogokora, kwenye moyo wangu umesha kuchora, sipendi mafisi kukusorora. Like hiyo ni flavor ya gengeton. Ukisikia nimeongea kuhusu bakora, then sipendi mafisi wakisorora manzi wangu. Yeah, so hiyo ni flavor tu ya gengeton niliongeza so that ngoma ikuwe na vibe fulani. Yeah.
Aya, we ni msanii ambaye uko chini ya lebo ya Black Market Records.
Market Records.
Kitambo kidogo tu, si mwaka uliopita, kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa na masaibu, hususan ukimzungumzia Masauti. Kuna show fulani ambao umeenda, wewe umeenda mashow nyingi sana. Je, ni changamoto zipi ambazo labda yani unapata kwamba msanii, niseme vipi, Masauti alikuwa na shida fulani akasema kwamba promoter walimmistreat. Je, ni masaibu ambayo wasanii wengi mnayapitia ama ni baadhi ya wasanii tu ambao hawajajipanga?
Si kutojipanga, but I think that everybody's going through that because hata mimi mwenyewe nishaipitia hivyo vitu. Mi before nije kutoka niliwahi enda show, natoka huko hadi Kisumu. Nafika pale nataka ni perform nanyimwa nafasi. Hapo nimetumia fare yangu, si eti naenda kulipwa. Natumia hela zangu kuenda show. Alafu nafika pale promoter anakataa kunipea nafasi ni perform. Then another thing, unaweza panga show, promoter atoroke na do. Kitu kingine, promoter anaweza kuweka kwa poster kama hujui. Another thing, msanii mkubwa saa tuseme kama Kenya saa hiyo Otile Brown apange show Kisii Town, aekwe kwa poster because yako na mashabiki wengi hata kuniliko.
But mimi nitaambiwa na promoter kwamba Vizzo, ukifika location, uko na nafasi ya kuperform because you are one of the greatest artists we have from Kisii. So utokee location, upige nini show. Ukifika pale, DJ anakataa. Shida ikuangi kwa mapromoter sana sana wakati umeitwa event. Ma DJ. Mara DJ anakuambia mashini yangu haiwezi soma cable saa hii nikuwekee ngoma. Eti yo hatuna time. So ni challenges tu tunapitia. Yeah, si kutojipanga. Yeah.
Haya. Labda kwa mashabiki ambao wanakutazama, unajua sasa mwaka 2022, ulisema kwamba last year ilikuwa mwaka ambao kidogo ndio ilikuwa breakthrough yako, ndio umetoa Toto, Kamewaka ndio hii. Sasa huu mwaka labda unapangia nini mafans wako?
This year, God willing, hii tuko January date 15. So I think siku ya Valentine's Day nitawapea ngoma ya kujibamba na wapenzi wenu. Then from there nina nyimbo inajiita Zungusha Club Banger. Nitaidondosha pia. From there Mwenyezi Mungu akipanga vitu viende tulivyopanga mimi na management yangu, kuna collab mbili zinaweza zikatoka mwaka ukienda kuisha. Kuna collab moja na Trio Mio na kuna collab nyingine na Mejja.
Hiyo itakuwa kubwa sana.
Yeah, so Mungu akikubali tu, management zikubaliane vizuri, nyimbo zinatoka. Yeah.
Kwa hivyo ni huyo ni msanii ambaye nimekuwa naye, Vizzo Classic. Labda kutumalizia tu, unajua hii ni National Trending Media. Labda unaweza tu nichapie ka mistari kidogo tu kuhusu runinga yangu ya National Trending Media bwana. Ile ya kumalizia. Unajua ni msee creative. Ama hiyo nimekutoa time.
Hapana, naweza piga, naweza piga.
Hebu chapa freestyle.
Ibana, mambo vipi? Mimi naitwa Vizzo Classic hapa toka Ndiziland. Kama hujui National Trending Media, unajifanya. Kama ni uchungu, enda uchunguze. Mwalimu zaidi ya mwalimu, Kiswahili legit, akina Chemical, ndo hivyo wewe. Kama hujui unajifanya.
Tumetoka. Amemaliza by the way, tumetoka. Keep on subscribing na tuendelea tukuletea content moto sana na wasanii wengine.